A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji, katika chaneli yetu hii ambayo ndiyo madrasa au darsa ama chuo ambacho kinafundisha ilmu mbalimbali za dua pamoja na dawa. Kwa uwezo wa Allah, siku hii ya leo, hebu tuende tukatazame ni namna gani utaweza kumdhalilisha adui yako ambaye kila siku halali usiku na mchana kutafuta nafasi ya kuhitaji yeye akudhalilishe wewe. Sasa je, wewe sasa ikiwa umetambua kwamba huyu mtu anataka kunidhalilisha, basi unatakiwa ufanye vice versa. Kile anachokihangaikia yeye kigeuke kije upande wake. Ule udhalili anayoutaka yeye ukujie wewe, basi udhalili ule ubadilike, ugeuke, uhamie kwake. Alafu wewe hiyo nafasi uliyokuwa nayo uanze kupanda juu ya hapo ulipo. Hizo ndio njia nzuri za kuweza kumwadhibu adui yako kisaikolojia na kumwadhibu kiuhalisia wa kimatendo. Siku zote Waswahili wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Sasa wewe mtu hakupendi afu unaendelea kumng'ang'ania wa nini? Maana yake anaweza akakuletea madhila, madhara, akakudhuru, ukadhurika kwa sababu unamng'ang'ania asiyekupenda. Sasa basi huyu anayetaka kukuadhibu nawe muadhibu, lakini wewe usimwadhibu kwa kumwadhibu kwa mikono yako mwenyewe. Muadhibu anayekuadhibu, asiyekuadhibu achana naye. Sasa wewe muadhibu anayetaka kukuadhibu, lakini kwa kutumia kumshtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mshtaki kwa Mungu. Yule mtu ambaye amekuwa akikuadhibu kila siku, basi na yeye muadhibu kwa kumshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, leo tunakwenda kukufundisha njia nzuri ya kuweza kumwadhibu anayekuadhibu, yaani kumpatia pigo adui yako, alafu wewe ukakaa nafasi ya juu zaidi kuliko yeye. Hiyo ndiyo njia maalumu ambayo leo tunakwenda kukufundisha kwa uwezo wa Allah. Lakini kwa kutumia nini? Kwa kutumia jina la Al-Mudhillu. Al-Mudhillu ni jina kubwa kabisa. Lakini pia nafasi nyingine, nafasi hii pia tunakwenda kufunga vitimbi vya adui yako anayekufanyia vitimbi. Inawezekana mtu anaweza kaa sikudhuru, lakini akawa anakuchukia tu na akabaki kukufanyia vitimbi. Sasa tunakwenda kuvifunga vitimbi vya adui yako, abaki mdomo wazi, abaki anashangaa inakuwaje vitimbi vyangu vinagonga mwamba kwa huyu mtu, huyu mtu ana nini? Leo tunakwenda kukufundisha namna gani ya kuweza kufunga vitimbi vya adui zako au adui yako. Walillahi alhamdu, jina ambalo tunalokwenda kulitumia katika siku hii ya leo ni jina kubwa kabisa ambalo si lingine bali ni Al-Mudhillu. Ndilo jina ambalo tunalokwenda kufanya kazi hii katika siku hii ya leo. Lakini kabla ya jambo lolote, ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika channel yetu, usiache na usisahau kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe, usiache kulike, kucomment, kushare, ili mradi watu wengine waone na wewe upate thawabu vile vile za kusambaza ujumbe mzuri wa madua kama haya. Lakini tunasema kwamba sana watu wa comment, wa subscribe, kwa sababu Hii itawafanya madarasa yetu yote yatakapokuwa yanakuja, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kulipata somo letu. Kabla ya mtu mwingine hajalipata somo, wewe unakuwa umekwisha lisoma somo letu. Sasa kwa uwezo wa Allah usiache kwenda kusubscribe. Sasa basi, naomba turudi katika darasa letu. Lakini wakati tunaendelea na darasa letu, nataka niwaambie kwamba kwa yoyote yule ambaye atakayehitajia tiba za kisukari, walillahi alhamdu, tunaomba tutafute kwa namba za 0713 52 19 44. Ukipata tiba yake unapona kabisa bila shaka yoyote, yani haina ujanja ujanja, ila tu utakapopewa tiba hii ufuate masharti ipasavyo. Tunazo tiba nzuri kabisa mujarabu za kisukari, lakini pia tumekuwa tukishughulika na masuala ya majini, mashaitani wa kijini, matatizo ya kichawi na maradhi mbalimbali hata ya kisayansi, basi tunakuwa tukishughulika nayo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anafuatilia chaneli yetu ajue yuko na madaktari hapa katika chaneli yako ambao wanaweza wakakunusuru kupitia kukusaidia au kukusaidia kimawazo katika maradhi uliyokuwa nayo. Tunatamani watu watutafute hata mawazo tukusaidieni, pengine mtakuwa mko mbali, lakini tutakusaidieni hata kimawazo. Msiache kututafuta katika nambari zetu za simu za WhatsApp ambazo tumezitaja hapo. Sasa inshallah turudi katika darasa letu moja kwa moja. Jina hili la Al-Mudhillu limetajwa katika Qur'ani katika aya ya 26 na sura ya 3 kwa mujibu wa Qur'ani. Na jina hili limetajwa katika Qur'ani kama watudhillu man tashau, watudhillu man tasha, ikiwa na maana kwamba Mwenyezi Mungu humdhalilisha yoyote amtakaye, yani kama vile kumpokonya ufalme wake, yani ule ukubwa wake Mungu anaweza akakupokonya. Na isitoshe pia yule ambaye amewadhalilisha, yule ambaye anawadhalilisha watu, pengine Mwenyezi Mungu naye anaweza akakudhalilisha endapo watu watarudi kwa Mola wao wakamuomba Mola wenu au Mola wako na Mola wake. Lakini pia kuna wapo watu wamewadhalilisha watu kwa kuwanyima mishahara yao huku wakiwasema vibaya mbele za watu. Sasa aya yote biidhnillahi alkarim, hebu usiache kutumia jina hili la Almudhillu, na wewe ukamshusha alafu ukapanda wewe na ukashika nafasi ya juu zaidi ya aliyokuwa nayo yeye. Sasa basi, utendaji wa hichi ambacho tunachokwenda kukifanya, kwanza lazima tujue uzito wa herufi hizi ni ngapi. Uzito wa herufi hizi Almudhillu, ay ya mudhillu, uzito wake ni 770. Uzito wa herufi hizi ya mudhillu ni 770. Sasa basi, ili kulitumia jina hili, kinachotakiwa kifanyike ni kitu kimoja tu. Fanya juhudi kwanza uchukue udhu. Jitahidi sana uwe na udhu. Alafu kisha kuwa na udhu, nikupe tu siri kubwa sana. Jitahidi kuhakikisha unajitahidi kwa mapambano ya hali ya juu kufunga swaumu. Hiyo funga swaumu yako, tia nia wakati unafunga ile swaumu yako na waitu yako ama nia yako iwe ni nia maalumu kwamba ya Rabbi, ninanuia kufunga swaumu hii kwa ajili ya kumdhalilisha fulani ambaye amekuwa akinidhalilisha kila siku. Ya Rabbi, udhalili umrudie tena, umpige pigo takatifu kwa kutumia ufungaji huu. Fanya hicho kitu, alafu utakuja kusema siku moja na utasema ustadhi ulituambia. Kwa hiyo utafunga siku ya kwanza, utafunga siku ya pili, utafunga siku ya tatu. Hiyo siku ya tatu nyakati za usiku kuanzia majira ya saa 8 wakati umekwisha futuru maghrib, basi majira ya saa 8 za usiku amka, anza kusoma, anza kuswali kwanza rakaa mbili.
Utaamka kisha utachukua udhu safi kabisa, alafu utaswali rakaa zako mbili. Rakaa ya kwanza utasoma Alamtara mara tatu, kisha ukishamaliza ile Alamtara, yani namaanisha hapa utaanza na Suratul Fatiha kama ilivyokuwa kawaida. Ukishamaliza utaipiga Alamtara mara tatu, alafu ndipo utakwenda mpaka kufikia hatua ya kusujudu. Kisha utarudi. Ukisharudi utasoma rakaa ya pili. Rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha, yani Alhamdu, utaunganisha na Tabbat Yada, unganisha na Surat Al-Lahabi kama sikosei ni Tabbat Yada. Ukishasoma hiyo Tabbat Yada utaisoma mara ngapi? Hiyo na yenyewe utaisoma mara tatu. Kisha utakwenda kurukuu na utakwenda sijida kama ilivyokuwa kawaida ya ibada. Ukishamaliza katika ile sijida ya mwisho utasema maneno yako ya kumwomba Mungu amdhalilishe yule ambaye amekuwa ni adui kwako, amekuwa akikusumbua, akikutesa, akikunyima usingizi, basi Mwenyezi Mungu amdhalilishe tena zaidi yako wewe, aaibike, na ikibidi wewe uwe juu yake kiuchumi na kwa kila kitu kwa uwezo wa Allah. Haya yote ni mambo ambayo utakayokwenda kuyawekea nia. Kisha baada ya hapo sasa utakachokifanya, utaanza kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina hili mara 100, yani mara 1000 kwa mara ya kwanza. Alafu kisha baada ya hapo, hiyo ni usiku. Siku inayofuata utamdhukuru tena Mwenyezi Mungu kwa jina hili hili mara 100 kabla halijachomoza jua. Yani hakikisha kama utaamka kwa ajili ya swala subhi, unamaliza tu kuswali subhi ile pale, muda huo bado halijachomoza jua, umemaliza tu subhi, kaa zako pembeni na tasbihi yako, piga hiyo mara 100. Au ukiona labda jua linawahi kutoka na wewe utakuwa bado hujafanya chochote, basi unaweza ukaipiga hata kabla haujaswali swala subhi, ukaipiga hiyo 100, kisha ukaenda ukaswali swala yako ya subhi, na baada ya hapo utakuwa umemaliza. Lakini kwa kifupi ni kwamba ni lazima ifanyike kabla jua halijachomoza. Hii ya mudhillu utaifanya mara 100. Basi kwa staili kama hiyo, kwa kumtilia nia yule adui, nia ya kumdhalilisha huyo adui yako, basi ninakuhakikishia kwa uwezo wa Allah, adui yako atakuwa amepata pigo moja takatifu tena lenye maana na pigo tamu zuri kabisa lenye adhabu isiyokuwa na mfano wake. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikatumika katika kumwadhibu adui yako. Lakini kadhalika tunaendelea tena na hii hii ya mudhillu. Yoyote ambaye atakayejitahidi kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa jina hili kwa muda wa siku 7, kila siku mara 1000, muda wa siku 7, haijalishi asubuhi, haijalishi mchana, haijalishi usiku, muda wa siku 7, muda wowote ule, ila siku ziwe ni siku 7, kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakuondolea vitimbi vya maadui zako, vitimbi vya maadui zako. Maadui wana vitimbi vingi sana, wanaweza kukufanyia dhihaka mbalimbali. Maadui wanakufanyia vitu vya ajabu ajabu, wakikushindwa wakati mwingine wanakwenda mpaka kwa familia yako. Yaani vitimbi tu mbalimbali, ili mradi tu wakukomeshe kwa vitimbi vyao. Sasa kwa hali kama hii, usijisikie vibaya wala usione tabu, usione shida, usijisikie mashaka. Nenda kafanye hii mara 1000 kama nilivyokuambia kwa utaratibu huo, Basi kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wake Jalal, basi utakwenda kuvunja vunja vitimbi vya maadui, vitavunjika na watajikuta wao watapata watu wa kuwafanyia vitimbi sasa badala ya wewe. Allahu Akbar. Ni jambo zito sana ndugu zangu, jambo kubwa sana hili. Lakini pia vile vile kama endapo utakithiri kusema hii mudhillu, lakini kwa staili hii ifuatayo: ya mudhillu kullu jabbarin anid, ya mudhillu kullu ya mudhillu kulli jabbarin anidin biqahri azizi sultani, ya mudhillu kulli jabbarin anidi biqahri azizi sultani, ya mudhillu kullu jabbarin anidin biqahri azizi sultani. Kithirisha kuisoma dua hii vile vile, biqahri azizi sultan. Sasa ukikithirisha kusoma hivi, basi jina hili lenye mfumo huu ukalisoma mara ngapi? Sasa utalisoma mara 770 kwa idadi ya ile ya mudhillu, mara 770. Soma hiyo. Basi hii ukiisoma ni miongoni mwa mifumo ya usomaji ambayo itakwenda kutenza nguvu kwa maadui zako wote waliobakia, unaowajua na usiowajua. Yaani unaweza ukawa unafanyiwa uadui na adui unayemjua, huyo unaweza ukajua namna ya kuweza kupambana naye kwa kumtaja jina, kwa kufanya njia yoyote, kwa kumkwepa, kwa kumkimbia, kwa kufanya lolote lile, kwa kuhama asikuone, kwa sababu unamjua fulani ni adui yangu. Au kahama kazi ulipokuwa unafanya tu ili kumkwepa, hilo linawezekana. Lakini swali la kujiuliza, je, wale maadui ambao hauwajui utawakwepa vipi? Unawakwepaje maadui na hauwajui na wala hujui kama uko na adui? Na pengine hao hao maadui usiowajua wengi wao unacheka nao, unakula nao, unafurahi nao, mnashauriana nao katika masuala ya kimaendeleo, lakini kumbe ni maadui wakubwa kweli kweli juu yako wewe. Sasa utawakwepa vipi na utawadhalili vipi hawa maadui? Soma hiyo ambayo tunakuelekeza. Hii ni jamo inakwenda kukusanya maadui wote uwajuao na mpaka na wale maadui ambao hauwajui, ambao sio nyingine. Inasema: ya mudhillu kulli jabbarin anidi biqahri azizi sultani. Hiyo ndiyo dua ambayo itakayokwenda kuadhibu na kuwashusha kabisa wale ambao wamekufanyia uhuni wa uadui na wanataka kukufanyia ubaya kila siku. Basi nenda kapambane kwa staili kama hiyo. Hizi njia ndugu zangu, nataka mnielewe vizuri, ni njia nzuri na ni njia ambazo zinastahiki watu kuweza kuzitumia, kwa sababu ni njia za majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema walillahi al-asmaul husna, na Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri. Kwa hiyo Mungu majina yake ni mazuri. Sasa kama Mungu majina yake ni mazuri, sio mazuri tu kwa kuyatamka, wala sio mazuri kwa kuyatazama na kuyaangalia, bali majina haya ni mazuri katika kutusaidia. Yaani majina ya Mungu ni mazuri katika kutuletea sisi wanadamu msaada. Sasa sisi wanadamu tu ndo tunakuwa hatutaki kwenda kwa Mungu kuhitaji msaada, kwa kujiona kwamba pengine sisi ni wajanja sana, hichi kitu ninaweza nikakifanikisha, acha niende kwa fulani na fulani atanisaidia. Lakini mimi nataka nikwambie, nenda kwa Mola wako akakusaidie, usimtegemee fulani wala fulani wala fulani. Tumia haya majina ya Mungu. Haya majina faida yake kubwa Ni kutunusuru na kutusaidia na kutuokoa katika maisha yetu. Lakini nini? Ni sharti ujue namna ya matumizi yake. Usikurupuke tu ukatumia jina bila kujua linatumika vipi, itakuwa mtihani. Jifunze kwanza jina hili matumizi yake linanisaidia nini na nini na nini na nini. Na hapo sasa, kama utakuwa una shida ya hicho kitu ambacho unachokikusudia, basi utakwenda kulitumia jina hilo ambalo limeandikwa hapo. Hasa biidhnillahi alkarim, hayo ndiyo yetu katika siku hii ya leo. Na ninachokuomba wewe ambaye bado haujasubscribe, hebu fanya jitihada, nenda kaingie katika kusubscribe katika channel yetu. Hii ni channel ya adhim kabisa, ni channel ambayo inafundisha mambo makubwa na mambo mazuri na mambo yenye stahiki kubwa. Lakini pia kwa wewe ambaye pengine ulikuwa bado hauja subscribe, basi jitahidi subscribe, kulike na kucomment na kufanya mambo mengine. Lakini pia tangazo la mwisho ni kwamba tumetoa kitabu ambacho kitabu hichi kinazungumzia majina ya Allah, majina ya Mungu, ambayo majina haya yenye faida kubwa kabisa kede kede, na faida hizi watu wakizitumia zitakuwa ni kheri katika haya majina ambayo tumekuwa tukiyaelezea. Sasa biidhnillahi alkarim, naomba tuende tukajifunze, naomba tuende tukayatumie majina haya ili mradi yaweze kutusaidia, yaweze kutuletea msaada wa mambo mbalimbali. Kitabu hichi kinatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa kutumia PDF. Utatumiwa katika simu yako ya WhatsApp, lakini unatakiwa ulipie shilingi 11,000 ili tuweze kutoa kiasi cha shilingi 10,000. Hichi kitabu kinapatikana kwa yoyote ambaye atakayehitajia kutumia majina haya, basi tunamuomba aje kwenye WhatsApp atumie nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Aidha namba hii utapiga na namba hii unaweza ukatupata kwa kutumia WhatsApp. Lakini pia tunaomba insha Allah yoyote yule ambaye atakayejitahidi kuweza kuyapata majina haya, kama ni kwa njia ya kitabu, asiache kuyafanyia kazi. Ni majina bora kabisa yaliyoboreshwa na yameandikwa kwa staili zote za kuichambua hesabu zake, kazi zake pamoja na aya zake. Kwa ni majina ambayo yatakaye kunusuru na yatakuokoa na yatakufaidisha kwa faida kubwa, na insha Allah tunaomba tuweze kuyapokea na kuweza kuyafanyia kazi. Insha Allah ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K. Niseme tu kwamba kufikia hapo sitokuwa na mengi zaidi ya hayo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.